Naomba ni clarify. BBT ina compete na wakulima wadogo waliopo? Jibu ni hapana. BBT imesababisha wakulima wadogo tuwaweke pembeni? Jibu hapana. BBT imesababisha wakulima wadogo wasihudumiwe? Ruzuku ya mbolea ina target wakulima wadogo. Tunavyopeleka maafisa ugani tuna target wakulima wadogo. Kwenye bajeti hii, Mheshimiwa Spika, tumeweka fedha kwa ajili kila halmashauri tutachukua wakulima au mashamba 150, tutawachimbia kisima bure, tutawawekea pampu kwa kutumia solar technology, tutawawekea tenki la kuanzia lita 5,000 na tutawawekea irrigation kit ya hekari 2.5. Huyu ni nani? Mkulima mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka niwaambie wabunge wenzangu, ukiona taifa lolote 70% ya population wako shambani ni taifa maskini. Ndio principles za economy. Haiwezekani the bigger population iko shambani ina contribute 25% tu ya pato la taifa. Ni sign of poverty. Na kwa nini? Kwa sababu productivity ni ndogo. Tunachotakiwa sisi leo, kwa kuwa sisi tuko shambani, watoto wetu wasiende kulima eka moja moja. Tujenge uwezo wa graduate kutoka kwenye agriculture waende kwenye service industry na maeneo mengine. Economy zote zilizokuwa duniani, watu wachache wako shambani, wengi wameondoka. Sasa kipato cha mkulima mdogo ni shingapi? Haizidi 1.2 million shilling kwa mwaka. Sasa kwa nini tumeenda kwenye program ya BBT? Kwanza nataka niwaambie Watanzania wenzangu, ni aibu kuhoji kwamba kwa nini tumemilikisha kijana ardhi. Leo anakuja mzungu kutoka Ulaya. Juzi ofisini kwangu ilikuja kampuni moja kutoka China, inataka kuwekeza. Condition ya kwanza nimpe eka 20,000. Condition ya pili nimpe subleasing title ya miaka 60. Condition ya tatu anataka barabara. Condition ya nne anataka umeme. Sasa nikimpa mbongo Mtanzania eka 10, nimemwandalia shamba, nimemwekea irrigation scheme, nimempelekea umeme, nimempimia afya ya udongo, tunasema kwa nini umemilikisha? Wawekezaji wangapi katika nchi hii tumewamilikisha ardhi na hawaitumii? What's wrong kummilikisha mtoto wa Kitanzania ardhi? Yaani nauliza hili swali, kuna dhambi gani? Halima, usiingie kwenye historia ya kuhoji kijana wa Kitanzania ambaye kaenda kumilikishwa ardhi.
Taarifa mheshimiwa.
No, umechangia, give me a space.
Taarifa, taarifa. Taarifa. Usiniwekee maneno.
Nimesema hivi,
Ngoja, ngoja, ngoja Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Halima naomba ukae. Naomba ukae. Waheshimiwa wabunge, kwenye ngazi hii waziri akiwa amesimama anahitimisha hoja huwa hakuna taarifa. Huwa hakuna taarifa. Kinachoweza kutokea ukiona kilichojibiwa ni tofauti na ulichokuwa umesema wewe, utatumia kanuni nyingine, lakini kanuni ya taarifa haiwezi kutumika katika ngazi hii.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Waziri.
Spika, out of respect, hoja imekuwepo, tunawatoa Dar es Salaam. Hivi nimuulize graduate yoyote aliyomo humu ndani, alivyomaliza chuo kikuu destination ya kwanza ilikuwa wapi? Na waulizeni vijana wa Kitanzania mimi nimemaliza Mzumbe, nimeenda Dar es Salaam, sikurudi kwetu kijijini Nzega. Nimeenda Dar es Salaam, nazunguka na bahasha ya kaki na kula wali wa shilingi 700 IFM. Leo tunahoji eti kijana aliyoko Dar es Salaam hawezi kulima. Nani kasema kwamba kijana aliyekwenda Dar es Salaam hawezi kulima? Nani? Tumemjaribu wapi? Hawawezi kulima kwa sababu tunataka kuwa subject walime kwa teknolojia za 1960, 1970, 1980. Is impossible. Kwa nini vijana hawalimi? Halafu tunasema sisi viongozi mbele ya Mungu, na mimi niko honest, I will push BBT, either nifanikiwe mimi na wenzangu ama nikaanguke.
Siwezi kusubiri, siwezi kuwa mmoja wa viongozi wanaowanyoshea vidole nchi hii vijana kwamba kwa nini vijana hawataki kujiajiri. Tuna wajibu, tuna moral responsibility ya kuwatengenezea vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mazingira ya kujiajiri, na ndicho kinachofanywa na serikali. Ndicho kinachofanywa na serikali. Nani anaweza kwenda kununua ardhi leo hii ya shilingi milioni 2, milioni 3 eka moja? Nani kijana aliyetoka chuo kikuu? Nani anaweza kutumia shilingi milioni 2 au milioni 1.5 au milioni 3 kuweka drip irrigation? Nani? Yuko wapi huyo kijana? Mheshimiwa Spika, nataka nimpe mfano na mimi na focus kwenye hoja ya Halima kwa sababu let me say, nasema ukweli. Nasema ukweli. Yes, nimechagua hoja. Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa wabunge, hebu tusikilizane. Unapozungumza waziri akiwa amesimama hapa mbele, unataka aongelee hoja anazojibu au muanze kujibizana? Tafadhali naomba utulivu, waziri anajibu hoja za wabunge. Yeye wakati ninyi mnachangia aliwasikiliza, mpeni nafasi na yeye ya kumsikiliza. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nataka nitoe hii takwimu. 74% ya Watanzania walioko mashambani wana wastani wa ekari 2. 25% tunaowaita medium size wana ekari 5 mpaka 20. Tunaowaita large scale wana ekari 20 mpaka 100. Hii ndio taswira. Na wote hawa wanavuna mara moja kwa mwaka, wanasubiri kudra ya Mungu. Lazima tuondokane na hii hali. Na hii hali hatuwezi kuondokana nao kwa msimu mmoja au miwili au mitatu. Is a long term process. Lazima tufanye hii kazi. Jambo jingine, Mheshimiwa Spika, niongelee swala la ruzuku ya mbolea. Nakiri kulikuwepo na changamoto za distribution network. Tunachukua hatua. Hatua ya kwanza, tunawekeza kwenye TFC, kampuni yetu ya serikali. Kwenye bajeti tumeipa bilioni 40, mwaka jana tuliipa bilioni 6, mwaka huu tumeiongezea bilioni 40, na sasa hivi tuko kwenye negotiation na funding kutoka JICA ambazo zilikuwa ziende kusupport ruzuku. Tutawapa dola milioni 25. Itakuwa capitalized. Kwa nini tunaifacilitate kampuni hii? Tunaifacilitate ili tuwe na jicho la serikali ambalo linaweza kutusaidia kwenye price discovery. Huko nje wataimport mbolea kutoka huko nje na watanunua kutoka huko nje, lakini capacity ya ndani tunaendelea kuijenga. Leo tuna hichi kiwanda chetu cha Intracom ambacho kinaendelea kufanya kazi. Tunataraji mpaka mwezi wa 10 kitafika tani milioni 1. Kwa kuwa program ya ugawaji wa ruzuku ya mbolea, na kwa nini tunafanya hivi? Na hapa nitaijibu hoja ya Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina.